Hatimaye mambo yanazidi kuwekwa wazi kati ya Pipi Jojo pamoja na Chief Goodlive kwa kila ambacho walikuwa wameweza kukipindisha kwa umma, na siri zao mdogo mdogo zimeanza kuwekwa wazi, ingawaje hatuna uhakika juu ya hiki ambacho kimekuwa kikiwekwa wazi kati ya Chief Goodlive lakini pia na Pipi Jojo, ingawaje kuna baadhi ya vitu wao wenyewe wamekuwa wakijikuta kwenye mtego baada ya kutoboa siri bila kujua. Sasa kuna yale ambayo yameweza kuwekwa wazi na Juma Lokole kuhusiana na kile ambacho inasemekana kwamba Chief Goodlive alimpanga Pipi Jojo kwamba aseme namna hii, lakini pia vingi ambavyo Chief amekuwa akivipindisha na kudanganya umma kuhusiana na ukweli ambao wengi walikuwa hawaujui kati ya maisha yake pamoja na Pipi Jojo. Sasa nitakuweka wazi kile ambacho ameweza kukisema Juma Lokole hapa, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo Chief Goodlive mwenyewe alithibitisha kwa kinywa chake bila kujua kwamba alikuwa anafungua kodi kwa kusema uhalisia wa maisha yake kati ya yeye pamoja na Pipi Jojo. Sasa kabla tujafika mbali zaidi, nikukumbushe niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa updates nyingi zaidi. Kwa hiyo point ya msingi, fanya kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakometisha sana, lakini pia utakometisha love ya kutosha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa kama kawaida tumeona sakata la Pipi Jojo pamoja na Chief Goodlive ndio sakata ambalo limeonekana ku make headlines sana katika mitandao mingi ya kijamii. And of course kila kitu kinasemwa, kila mtu anasema la kwake, na tumeona kadri siku zinavyozidi kwenda mapya yanazidi kuibuka. Sasa katika hayo yote ambayo yamezidi kuibuka bwana, hatimaye ukweli umeshaanza kujitenga na uongo, na hii ni baada ya kila ambacho Chief Goodlive alikuwa anaambia watu ama anawaaminisha watu kuonekana kwamba ni tofauti, specifically kuhusiana na maisha yake na Pipi Jojo. Tunafahamu kuna mengi ambayo amesema. Sasa Juma Lokole amekuja kuweka siri zote nje kutokana na vyanzo vyake vya karibu vya mapaparazi. Of course tunafahamu Juma Lokole ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana maisha ya watu ambao wana trend. So kuna watu wake ambao waga anawatumia kuhakikisha kwamba anapata updates kuhusiana na ukweli wa taarifa fulani. Sasa mmoja ya watu ambao alikuwa amewapa jicho this time ni Chief Goodlive, ambaye unaambiwa kwamba kuna yale ambayo Juma Lokole amekuja kugundua kwamba Chief Goodlive alikuwa anadanganya, lakini pia mimi nitakupa bonus ya jambo moja ambalo Chief Goodlive mwenyewe aliwahi kufunguka na hakujua kwamba ameweza kufungua kodi. Bila shaka tunafahamu na tulisikia historia ya Pipi Jojo kwa mujibu wa Chief Goodlive, and of course his interview yake ya kwanza kabisa aliweza kufanya na Chief Goodlive. Lakini kwenye ile interview, cha kwanza kabisa ambacho tulidanganywa, inasemekana kwa mujibu wa Juma Lokole, ni kwamba jina la Pipi Jojo sio kama lile ambalo aliweza kulitaja kwenye interview na Chief Goodlive. Kwa maana ile siku tunakumbuka alisema kwamba yeye ana jina lake halisi anaitwa Gladness, lakini kumbe unaambiwa kwamba ile ilikuwa ni mpango tu ambao Chief Goodlive alikuwa amempa kodi kwamba itabidi useme hivi ili mwisho wa siku watu waamini hivyo, lakini unaambiwa jina lake halisi kabisa anaitwa Janeti. So Pipi Jojo jina lake halisi ni Janeti, lakini sio Gladness kama ambavyo yeye aliweza kusema kwenye interview yake ya kwanza. Lakini jambo la pili ni kuhusiana na swala la shule ambalo of course Pipi Jojo mwenyewe alizungumzia kwenye interview yake na Chief Goodlive, ambapo hapa alifunguka na kusema kwamba shule aliachia akiwa sekondari kitu kama form 2, na anasema kwamba alikuwa anasoma shule ya kawaida, lakini kwa taarifa za karibu ambazo sijui kama zina uhalisia, lakini kwa mujibu wa Juma Lokole anasema kwamba huyu mtoto aliweza kuwa anasoma shule za English medium. Yeye anasema kwamba alikuwa anasoma shule za kata, lakini kumbe inasemekana kwamba alikuwa anasoma shule za English medium, na hata kuondoka kwake nyumbani baada ya kuonekana na kipaji alitoroka, yani ameacha shule kwa kutoroka, lakini sio kama vile ambavyo yeye aliweza kusimulia kwenye interview yake wakati anafanya na Chief Goodlive. So inaonekana kwamba Chief aliweza kuwapanga watu ama kumpanga Pipi Jojo kwamba aseme namna hii na namna hii hapa hivi, ingawaje hatuna fact pia kuhusiana na hicho kitu. Lakini pia swala la tatu ambalo limeonekana kuwa zito zaidi, ambalo hata pia Chief mwenyewe alikuja kujichanganya na kujiweka kwenye code, ni tunafahamu alishakataa kabisa kwamba yeye na Pipi Jojo hakuna chochote ambacho kinaendelea na kilichopo ni mtu na baba yake. Of course alisema hivyo kwamba hakuna kitu kingine zaidi tu ni kama mtu na baba yake. Lakini alivyoenda Kenya, tunafahamu wakati anahojiwa kuna kauli alisema Chief Goodlive kwamba yeye na Pipi Jojo wameenda Kenya sio kwa ajili ya kufanya mapenzi, ila wameenda kwa ajili ya mishemishe nyingine kama kufanya promotion ya mziki wao pamoja na vitu kama hivyo. So hii kauli moja kwa moja ilikuwa ina tafsiri Kubwa, lakini tafsiri ya tofauti kidogo kwamba kwa nini Chief Goodlive aliweza kujihami na kusema kwamba hawajaenda Kenya kwa ajili ya kufanya mapenzi, ila hali yule mtangazaji hakuwa amemuuliza kwamba mmekuja kufanya nini, hapana. Lakini Chief Goodlive wakati anatoa tu maelezo yake akajikuta amesema kwamba huku hatujaja kufanya mapenzi, tumekuja kwa ajili ya promotion ya muziki kibiashara zaidi. Lakini cha mwisho kabisa ambacho Juma Lokole amekitoboa ni kwamba inasemekana kwa taarifa ambazo hazina uhakika, lakini ni story ambazo hazina fact kwamba Chief Goodlive wanalala pamoja na Pipi Jojo. Sasa hili sitaki kulipa discussion sana kwa sababu mimi sijawahi kuwashuhudia, lakini nimekuletea tu kama moja ya info ambayo inasemekana iko hivyo. So ukweli sahihi hatujui kuhusiana na hiki, lakini hayo mengine kuna uthibitisho ni kauli za Chief Goodlive na mengine ambayo Juma Lokole ameweza kuyasema hapo yanaweza yakawa yana fact kwa namna yake, ama yanaweza yakawa ni opinion tu ambayo hayana fact. Sasa kama yakiwa ni ya kweli, Chief Goodlive ana lengo gani na huyu mtoto kwa kuweza kudanganya kwa namna kama hii hapa hivi? Unadhani kweli kuna nia njema ambayo Chief Goodlive ako nayo kuhusiana na huyu msanii, au unadhani kwamba pengine kuna njama nyingine ambayo Chief Goodlive anaipanga kwa ajili ya faida yake kwa kumtumia huyu dogo? Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Tuambie hapo chini hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.